Wikendi hii ligi ya mabingwa barani Afrika imeendelea katika viwanja mbalimbali katika nchi tofauti tofauti. Simba Sport Club ikiwa ugenini katika ardhi ya Botswana kwenye uwanja wa Francistown imetoshana nguvu dhidi ya Jwaneng Galaxy baada ya kukubali sare ya bila kufungana. Mchezo huo uliokuwa na nidhamu ya hali ya juu huku timu zote mbili zikicheza kwa tahadhari kubwa sana, huku Simba ikionekana kuhitaji zaidi matokeo, ambapo baada ya mpira kumalizika Simba ilikuwa na umiliki wa asilimia 65 ukilinganisha na 35 za Jwaneng Galaxy. Lakini pia Simba imepiga mashuti 16 ambapo mashuti matatu yamelenga lango la klabu ya Jwaneng Galaxy, ambapo kwa upande wa Jwaneng Galaxy wamepiga mashuti matano tu, ambapo ni shuti moja peke yake limelenga lango la klabu ya Simba. Mchezo mwingine wa kundi B umewakutanisha ASEC Mimosas dhidi ya Wydad Casablanca ya Morocco, ambapo akiwa ugenini Wydad Casablanca amekubali kipigo cha goli 1-0, ambapo goli la ASEC Mimosas liliwekwa kimiani dakika ya 72 kutoka kwa mshambuliaji Kinda Sankara Karamo. Matokeo hayo yanamfanya ASEC Mimosas kushika nafasi ya kwanza katika grupu B akiwa na pointi 4 akifuatiwa na Galaxy mwenye pointi 4 pia wakitofautiana idadi ya magoli. Simba Sport Club ni nafasi ya tatu huku Wydad Casablanca ikishika nafasi ya mwisho. Ikumbukwe kuwa Wydad Casablanca tayari ameshapoteza michezo miwili ambapo mchezo wa kwanza alipoteza akiwa nyumbani kwake dhidi ya Galaxy, lakini pia leo amekubali kipigo cha goli moja akiwa ugenini nchini Ivory Coast. Hii ni Bingwa Online TV, usahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja na kucomment.